La salata liman la wudhua lahu, hana sala ambaye hakutawadha. Halafu akamalizia wala wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, wala hana udhu ambaye hakusema bismillah. Tumeambiwa tuingie kwenye udhu, tuufanye vizuri udhu. Experience tulionayo watu siku hizi wakikutana pale kwenye sehemu ya kutawadha, wakishazidi watatu tu, masuala ya mpira yanaanzia pale pale. Vipi bwana? Ah, jana bwana, acha bwana. Mtu anakuja sasa, amesikia jana acha, anaanza kufungua maji, anaanza anasukutua, hajasema bismillahi huyo, na huku anatawadha, huku anajibu goli la jana, anaendelea kutawadha. Udhu utakaa vizuri vipi hapa kwa ambaye hajasema bismillahi na aliyekwisha sema hajui hata anachokifanya, na kama anakifanya hajui kama yuko kwenye ibada. Anamaliza kutawadha, anaondoka pale, mwenzake anamwambia acha wewe bwana pale, kama hamkutetewa na refa nyinyi bwana, basi naye anaondoka pale. Ah, nini bwana, amesahau kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye udhu hauchukui vizuri.